Jeshi la polisi lilishatangaza kutaka aende akatoe maelezo juu ya kauli alizokuwa akizichapisha kwenye mitandao ya kijamii na zikitoka kwenye vyombo mbalimbali.
Ya hii ni Swahili TV na bado tunajaribu kudadavua mengi na angalau tupate kujua hali halisi ya aliyekuwa balozi wa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Cuba ambaye anajulikana kama Humphrey Polepole. Ikumbukwe ya kuwa Humphrey Polepole alitekwa na watu ambao wanaaminika na maafisa wa jeshi la polisi na hadi sasa serikali inakana kuhusika. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema bado haijathibitishwa iwapo aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole ametekwa kama ilivyoripotiwa na ndugu zake. Alisema hivi: unajua, ukisema moja kwa moja ametekwa lazima udhibitishe nani kamteka. Gerson Msigwa amesema kwenye mahojiano na kipindi cha Morning Trumpet cha UTV Jumatatu hii. Mtangazaji alipomwambia kuwa ananukuu taarifa zilizopo, Msigwa akamkatisha kwa kujibu haipo. Yaani ikitokea taarifa kwamba hayupo, jeshi la polisi litachukua hatua, litafika kwake alipodaiwa alikuwepo na kuchukua taarifa na litaendelea na uchunguzi. Ameeleza hivyo. Aliendelea kusema hivi: unajua, wakati huu ni wakati wa uchaguzi, kwa hiyo sinema zinakuwa nyingi sana. Huku watangazaji wakimuuliza na maanisha nini kusema sinema zingekuwa nyingi, alisema hivi: sinema ni nyingi kwa sababu mambo ni mengi, hizi ni lugha zetu sisi, alijibu Msigwa na mtangazaji kuuliza tena, lakini umesema sinema wakati ukizungumzia tukio hilo la Humphrey Polepole? Alijibu, kinachotokea ni kawaida. Kikitokea taarifa za aina hiyo, jeshi la polisi linachukua hatua za kufanya uchunguzi ili liweze kujua taarifa za kina kuhusiana na tukio hilo. Gerson Msigwa aliendelea kusema hivi: nimesema sinema kwa sababu yako matokeo mengine ukiondoa hili ambayo yalitangazwa kwamba mtu ukapotea, lakini baadaye unakuja kugundua hajapotea, amejihifadhi mahali. Mnakumbuka matokeo ya Tabora? Mnakumbuka Mwanza? Mnakumbuka Mbeya? Ndiyo maana nasema wakati huu mambo ni mengi. Msigwa amekiri kuwa hadi sasa serikali haijui Polepole alipo. Kwa hiyo hii ni interview ambayo Gerson Msigwa alifanyiwa na runinga moja nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akaulizwa maswali kibao kuhusiana na ile hali ya balozi Humphrey Polepole kutekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi.
Jeshi la polisi lilishatangaza kutaka aende akatoe maelezo juu ya kauli alizokuwa akizichapisha kwenye mitandao ya kijamii na zikitoka kwenye vyombo mbalimbali. Sawa? Kwa sababu zilikuwa ni kauli nzito ambazo zinataka uthibitisho ili vyombo vya kisheria vichukue hatua.
Ndio.
Sawa? Hakufanya hivyo. Baadaye ikatolewa taarifa kwamba amefanyaje? Amepotea, amechukuliwa.
Ametekwa.
Unajua ukisema moja kwa moja ametekwa ni lazima uthibitishe nani kamteka, si ndio?
Nazungumzia na nukuu sasa taarifa.
Hayupo, yani ikatokea taarifa kwamba hayupo. Jeshi la polisi likachukua hatua, likafika kwake hapo alipodaiwa alikuwepo na kuchukua taarifa na linaendelea na uchunguzi.
Ndio.
Ndio taratibu za kisheria. Kwa hiyo na sio yeye, mtu yeyote. Na mimi wakati huu, unajua wakati huu ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo sinema zinakuwa nyingi sana. Nyingi sana.
Kwa hiyo unaamini katika tukio hilo kuna
Unamaanisha nini?
Lakini muhimu, mimi sijasema naamini sinema.
sinema?
Unamaanisha nini
Muhimu,
Ukisema sinema ni nyingi.
ukisema hivyo?
sinema ni nyingi kwa sababu mambo ni mengi. Yaani hizo ni lugha zetu sisi.
Lakini umesema sinema wakati ukizungumzia tukio hili la Humphrey Polepole.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kukitokea taarifa za namna hiyo, jeshi la polisi linachukua hatua za kufanya uchunguzi ili liweze kujua taarifa za kina kuhusiana na tukio hilo. Nimesema sinema kwa sababu yako matukio mengine ukiondoa hili ambayo yalitangazwa kwamba mtu kapotea, lakini baadaye unakuja kugundua hajapotea, amejihifadhi mahali.
Ndio.
Mnakumbuka matukio ya Tabora, mnakumbuka Mwanza, mnakumbuka Mbeya. Ndio maana nasema wakati huu mambo ni mengi.
Ndio.
Ni muhimu wa Tanzania tukasikiliza vyombo vyetu. Ni rahisi sana Kupandisha hofu ya wananchi, lakini ni muhimu kujiridhisha pasipo mashaka juu ya taarifa zinazochapishwa.
Kwa mantiki hiyo, msemaji mkuu wa serikali, mpaka sasa hivi bado serikali haijui alipo Humphrey Polepole, sio?
Bado hatujajua. Si jeshi la polisi limeshatangaza. Unajua polisi ndio wanaohusika. Sio mimi msemaji mkuu wa serikali.
Lakini ikiwa amekuwa kiongozi wa kitaifa na alikuwa mwakilishi wa rais katika mataifa Malawi, baadaye Cuba. Ni kiongozi mwenye hadhi ya juu. Kwa nini mpaka sasa hivi serikali haijatoa taarifa yoyote labda ya kulaani tukio hilo?
Mbona jeshi la polisi limetoa taarifa mara nyingi au hukusoma?
Nazungumzia taarifa yako kwa kama msemaji mkuu wa serikali, taarifa ya serikali.
Sio, jeshi la polisi ni chombo cha serikali. Sio lazima niseme mimi, kwani taarifa zote nasema mimi? Sio lazima niseme mimi. Jeshi la polisi, kwa sababu na ni vizuri chombo kinachohusika na eneo husika ndicho hasa kinakuwa. Mimi nitakupa taarifa za jumla tu namna hii kwamba mtu akipotea ni jukumu la jeshi la polisi kutafuta taarifa zake mpaka wakamilishe kazi yao. Kwa taarifa kama hizi zikitokea, process yake ni 1, 2, 3. Kwa wakati huu ambapo kuna uchunguzi unaendelea wa jeshi la polisi, ni vizuri kukiacha chombo kinachohusika kikamilishe uchunguzi wake.
Sasa ukiangalia kwenye hii statement, Gerson Msigwa anasema kuwa serikali haijahusika katika ile hali ya Polepole kutekwa, na anasema kuwa hadi sasa bado serikali haijui Polepole alipo. Kwa hiyo hii ni taharuki kubwa, kwa maana ikikumbukwa ya kuwa kakake Humphrey Polepole ambaye anajulikana kama Agostino Polepole alitoa taarifa kusema ya kuwa wale ambao walimteka kakake ni maafisa wa jeshi la polisi. Na hata kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi ambaye aliweka taarifa kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa hadi saa hii Humphrey Polepole anashikiliwa underground katika maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam na anatekwa katika sehemu husika. Kwa hiyo bado naendelea kufuatilia kwa ukaribu na angalau nipate kujua hali halisi ama kile ambacho kinachoendelea nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu mustakabali ya bingwa huyu ambaye anajulikana kama Humphrey Polepole. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Ukimsema rais umesema vyombo vyote. Nikasema ni kweli, kwani rais akiwa na makosa tafsiri yake ni nini? Ninyi wote hamumsaidii. Akasema lakini unajua hakuna mtu ambaye kubishana na serikali akafanikiwa. Nikasema usiwe na wasiwasi. Akaniambia au ndio umejitoa mhanga kama Daudi? Nikamwambia mfano wa Daudi mzuri. Na mimi nikamhakikishia serikali hii na vyombo vyote vya ulinzi na usalama havikujua mimi nitazaliwa Tanzania.